Wa in kana amaluhu min aktharu min amal ahli al-ardhi, hata kama matendo yake yatakuwa ni mazuri mengi na ni mazito kuliko ardhi nzima, ila haswali. Yani matendo mengine ni mazuri ila haswali, huyu hatopata harufu, hata kusikia harufu ya pepo. Kwa nini? Inna salatu imadu dini, kwa sababu swala ni nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama dina, atakayeisimamisha swala kwa hakika ameisimamisha dini. Waman adhaaha, akaiacha mtu swala, fakad hadama dini, ameibomoa dini. Fakaifa yajidu riha aljanna, ni vipi huyu mtu aingie peponi au aisikie hata harufu ya pepo hali ya kuwa ameshaivunja dini yake? Bimaana tunarudi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyoendelea kuambiwa na Jibrilu, akiambiwa tariku salati, mwacha sala, mal'unu fi dunya wal akhirah. Wallahi, Jibrilu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu ameacha sala na ameshaibomoa dini yake. Si hivyo tu, si kutopata harufu ya pepo, ila amelaniwa duniani na akhira. Mal'unu fi dunya wal akhirah, amelaniwa hapa duniani, anaishi ndani ya laana, na kesho yaumul qiyama amelaniwa. Ni wapi mafikio yake ya mtu aliyolaniwa? Tena Mtume asema mamkutu, huyu mtu hayuko katika kundi langu, hayupo ndani ya kundi langu mimi Muhammadi. Ukisikia umati Muhammad, umati Muhammad, tariku salati hayumo, hata kama ana jina zuri, hata kama ana jina zuri la Kiislamu, ila haswali, ataishi na jina lake, lakini hayuko ndani ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yani umma uliozaliwa, watu waliozaliwa zama hizi, shekhe wangu, ni toleo jipya. Kwa sababu gani nasema? Zama za uhai wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama hakuwepo mtu akaitwa Muislamu eti kaacha kuswali. Mtume alikuwa akimaliza swala, akimwona mtu hajaonekana amfata, huenda huyu ana maradhi, na kweli anamkuta ana maradhi. Hakuna kitabu mimi na mashehe wote ambacho kitabu hicho kinaweza kuja kukuelezea kwamba zama za uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetamka ashhadu la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, eti aliacha swala wakamwangalia hivi tu. Leo watu wanaacha swala, toleo jipya. Toleo jipya limepatikanaje? Kutokana na asbabu nuzulu ya hii aya. Allah alivyosema, fakhalafa min ba'dihim khalfun, watatokea makundi akhiru zama, ambazo ndo hizi zama za mwisho, watatokea watu adha'u salata, wanaopoteza swala. Na ndio maana hata Allah kasema tena, fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamna'una almaun. Fawailul lilmusallina, moto ulioje mkali, moto mkali sana kwa watu wenye kuswali. Sio wewe unayeswali Usikate tamaa. Allah anakufasiria, anasema alladhina hum an salatihim sahuna, ni wale ambao wanapuuza swala. Hapo tumepata makundi mawili. Kuna mtu haswali kabisa na kuna mtu anaswali ila anapuuza. Yaani yeye ana swala zake alizozichagua. Kuna mtu tamuona anasali magharibi na laisha, alasiri, adhuhuri hakuswali, alasiri hakuswali na subuhi hakuswali. Ndio huyu anahusika hapa, fawailu lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, yani anasahau. Imefika adhuhuri, yuko nahangaika na dunia, akiangalia saa, kaangalia na kazi, ngoja nimalizie kazi, anajisahaulisha. Ole wake, ole wake na moto utakaomwakia. Allah tunusuru inshallah. Lakini kuna mtu mwingine wa pili, yeye hasali hasa. Huyu hasali hasa, tunamweka steji ipi? Mtume yeye mwenyewe amzungumza, mal'unu fil Qur'an, mal'unu fit Taurati, mal'unu fil Injil, mal'un fi Zabur. Huyu ambaye hasali kabisa amelaaniwa ndani ya Qur'ani, hayumo, kalaniwa. Taurati imemlani, Zaburi imemlani, Injili imemlani. Wala ghairi lislam ya mtu, na huyu akifa mashehe atakufa si Muislamu. Mtume azidisha zaidi, la yughasilu, asioshwe, wala yudafinu fi qubuli lmuslimina, hafai hata kuzikwa kwenye makaburi ya Kiislamu. Siku moja alikuwa anasafiri Nabii Isa, safara yauma Isa, alisafiri siku moja Nabii Isa, faraa qauman, wakati yuko katika safari zake akakuta watu yaabuduna Allah taala, wanamwabudu Mwenyezi Mungu biljiddi wasai, kwa nguvu na kwa juhudi. Wahum yajtamiuna, nao wamekusanyika sehemu moja, ai fi makanin wahidi, sehemu moja wamekusanyika, wanamsujudia Allah, wanamsabihi Allah, wamswalia Mtume. Fasallama alayhi, Nabii Isa akawatolea salamu. Wajalasa fima bainahum, akakaa kati yao. Faraa indahum kathiran min at-ta'ama washarab, Nabii Isa akachunguza akaona wale mabwana hawana kazi yoyote wanayoifanya ila ni kumsujudia Allah. Cha ajabu zaidi, wana chakula cha kutosha, wana maji ya kutosha, vinywaji vya kutosha, ila kazi yao wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Wa aulada wa zawjati alhasanati, si hivyo tu, wana watoto, watoto wanacheza nao wanafanya ibada, wanasoma Qur'an, wana wake zao kadhalika hivyo hivyo, kazi yao ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fanadhara Isa alayhi salatu wassalam faraa, lakini Isa alayhi salatu wassalam Akaondoka akaenda kwenye safari zake. Baada ya kumaliza shughuli zake, akamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, ninarejea nyumbani na kuomba basi nipite ile sehemu ambayo nimewakuta waja wako wanakuabudu, walau nipite tena niwasalimie. Allah akamjalia Isa kumpitisha sehemu ile. Lakini maajabu, Nabii Isa amepita sehemu ile ili awasalimie tena, arejee nyumbani, akuta Nabii Isa kile kijiji, ile sehemu yote waliokuwa wanamwabudia Allah, wanamsujudia Allah, na vyakula vya kutosha vipo, maji, vinywaji vya kunywa vipo, watoto wanacheza, watoto wanasoma Qur'ani, wake zao, wanawake wanamsujudia Allah. Nabii Isa apita pale akuta juu pamekuwa chini, chini pamekuwa juu, hakuna mtu, hata harufu ya mtu. Allahu akbar! Hawa watu wameenda wapi wakati walikuwa wanamsujudia Allah? Na mimi nikatamani hata niishi maeneo hayo. Allah amwambia, mara rajulun, alipita mtu maeneo haya akaomba maji ya kunywa. Alivyoomba maji ya kunywa, yale maji akapewa, na alivyomaliza kunywa, wakati anakunywa kuna tone za maji zilidondoka chini kwenye ardhi yangu. Zile ardhi zilikuwa ni moto kutokana na nini? Kana tariku swala, alikuwa ni mtu tariku swalati ambaye anaacha swala, alikuwa haswali. Tone za maji zikadondoka kwenye ardhi, ikawa ni asbabu ya kuunguza maeneo yale. Wanazuoni wanasema tariku salati la tusallim wala tusahibu alayhi, mwacha swala si wa kuhurumia tu, mwacha swala hatakiwi hata kuwa naye, kuwa na wewe rafiki, hutakiwi kuwa na yeye urafiki. Wala tuakalu maahu, wala hafai hata kula naye hata tonge hata moja. Kwa nini? Mal'unu fil Furqan, fi Taurat, fil Injil, fi Zabur, amelaaniwa kwenye vitabu vyote vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi tuswali. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, tusishikilie dunia, dunia ikatutawala kuliko Mwenyezi Mungu. Hadithi al-Qudus, Allah asema, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, mathaluka fi dunya kamathali thubabi fil asali, mfano wako duniani ni kama mfano wa nzi aliyenaswa, alienda kula asali ilivyotamu, akala asali kisha akanaswa. Nzi hana namna ya kujitoa kwenye asali, kaenda kulamba asali kisha kanaswa kwenye asali, hana namna ya kutoka. Hivyo Allah anatuasa tusiwe mfano wa nzi, tusiwe mfano wa nzi. Sisi ni binadamu, tujinasue kwenye utamu wa dunia, tutafute utamu wa akhira inshallah. Allah tujalie inshallah. Ndugu zangu Waislamu, ittaqullah, tumche Mwenyezi Mungu. Fa fi taqwahu, ndani ya kumcha Mwenyezi Mungu, salahu dunya wal akhirah, tutapata usalama wa duniani na kesho akhira. Allah tujalie tumche Allah inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fakhalafa min ba'dihim khalfun Adau salata wattabau shahawata. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa an tafihi anni wa ankum wa an jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. بالحق وصوركم فاحسن صوركم وإليه المصير وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح سحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي حذر وبشر صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله فإن عليكم تعرضون وخلصوا الأعمال فإن لهم محاسبون. واتقوا الله فإن في التقوى صلاح المؤمنين والمؤمنات. اتقوا الله فإن عليكم تعرضون وخلصوا له الأعمال فإن عليكم لحاسبون كراما كاتبين يعلم إن الله يعلم ما تفعلون. اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام حماة الإسلام الخليفة أبي بكر الصديق وعلى سيدنا عمر بن الخطاب وعلى سيدنا عثمان بن عفان تالي الكتاب والفارس المشارق المغارب سيدنا علي بن أبي طالب باب العلوم الحكم الأداب رضي الله عنهم وعن بقية أصحاب رسول الله سيدي صلى الله عليه وسلم. اللهم أجب دعاءنا واصلح أحوالنا واجعل يديك من المقربين وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم يا ربنا إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب دعاءنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. الذي كلام المرء في طول المحيا واحسن ما يلقاه من أجر أخرى إذا ما دعا رب السماوات مولاه. أيا طيب الأسماء يا من هو الله ومن لا سمى ذلك الاسم إلا هو. هنيئا لذي الدين قويم على الدنا ومن قام جوف الليل خوفا وما ونا وأمسى بذكر الله لله معلنا. يا أحسن الأوصاف يا أحسن الثناء ويا محسن عمل الأنام بحسنى. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقيموا الصلاة.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbikal a'la. Alladhi khalaqa fasawwa. Walladhi qaddara fahada. Walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allahu innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Wa nuyassiruka lil yusra. Fadhakkir in nafa'ati dhikra. Sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra. Thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha lafi as-suhufi al-ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadduha wal laili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa. Wa wajadaka dhallan fahada. Wa wajadaka 'ailan fa'aghna. Fa ammal yatima fala taqhar. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.